Alhamdulillah, soksi inafanana ni kitu inaitwa khufain. Khuf ni kama viatu lakini mtengeneza na ngozi. Wakati sasa yuko baridi watu wanavaa. Mtu kama anapata baridi mara nyingi analinda mguu. Mguu ni nguzo ya binadamu. Hata mtu kama anapata baridi sana anaona mguu unatetemeka mpaka anaanguka. Sasa wanavaa ile sema baridi kali, wanavaa ile na Mtume ameruhusu, lakini sharti yake ni sharti mbili. Lazima wakati unavaa katika wewe una udhu. Ya pili lazima afunike mpaka hapa. Nitani kisiguio kama enka hii afunike, sio chini hapa.
Kwenye enka hiyo. Enka hiyo.
Alafu ya tatu nasema asina ni kutobotoboa sana, kama kutoboka kidogo haina shida. Hii sharti yake. Na mtu kama yuko nyumbani atabadilisha masaa 24. Ni kile wewe unajisaidia haja ndogo haja kubwa, unachukua wudhu alafu unapasa juu tu, sio chini, juu juu tu.
Juu.
Maana nasema Ali bin Abi Talib, kama dini hii ni akili, kupasa au kupasua ni kufanya ni kupanguza khufaini ni bora kwa akili, bora chini kuliko juu.
Kupangusa.
Maana chini wewe unakanyaga, sio hivi?
Ndio.
Lakini tumeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya hivi, tunafuata Mtume, maana yake dini tunafuata Mtume jinsi amefanya, sio akili. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuwa kwa sababu akili kwamba itasema huku chini ndio kuchafu kwa tupanguse chini, lakini Mtume akapangusa juu.
Naam. Naam. Lakini khufaini mara nyingine yeye mwenyewe unavaa ndani ya viatu ni kama socks ngumu kidogo. Sasa swali linakuja hapa, je, na soksi tunavaa hii tunachukua kama ni khufaini? Naam, al-Imam an-Nawawi rahimahullah amenukulu ijma' al-ulama ni soksi ina hukumu ya khufaini, madama amechukua sharti ya khufaini, yani imefunika mguu yote, sio nyepesi sana. Na nikubali Imam Nawawi amenukulu ijma' rahmatullah alayhi. Sasa mtu kama ana soksi sharti avae kwa wakati ana tahara, na kila anachukua wudhu jisaidia haja ndogo haja kubwa, anaposa juu tu, isipokuwa anapata janaba lazima avue. Lakini haja ndogo ya wudhu, kama mtu kwa safari masaa 72, kama yuko nyumbani masaa 24. Naam.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.